La ga, tumia neno haya katika sentensi kama sasa hivi. Kama hujui maana ya maneno, aina za maneno za Kiswahili, huwezi ukapata swali hili. Ni kama tu kama vile ule mjarabu ambao tulifanya. Haya unapaswa kuitumia kama kiwakilishi, si ndio? Unapaswa kuitumia kama nomino, unapaswa kuitumia kama nini? Kivumishi. Tumesema kivumishi huelezea zaidi kuhusu nomino na kiwakilishi chake, si ndio? Nomino ni jina la nini? La mtu, kitu, mahali, hali na dhana fulani, si ndio? Kiwakilishi huchukua nafasi ya nomino katika sentensi. Kwa hivyo badala ya kuandika nomino unapaswa kuandika haya. Mfano katika sentensi, haya ni yetu. Yanaweza kuwa ni nini? Matikiti. Yanaweza kuwa ni nini? Maembe. Vizuri. Kwa hivyo haya hapo ni yetu. Unaandika haya badala ya nomino hizo tumetaja. Kwa hivyo ina maana kuwa imechukua nafasi ya nomino katika sentensi, imeandikwa badala ya nomino. Ba pale umeambiwa utumie ni haya kama nomino, si ndio? Msichana huyu anaona haya mbele ya watu, imetumiwa kama nomino. Anaona haya kwa maana ile ya kuona soni. Ukitumia kama kivumishi ambayo tumesema ni neno linaloelezea zaidi kuhusu nomino na kiwakilishi chake, maziwa haya. Unaelezea hapa, unaelezea zaidi kuhusu maziwa. Maziwa haya yalimwagika asubuhi. Swali la ha, kanusha kwa udogo. Na nilikuambia uandike mahali kuwa kukanusha ni kukataa. Kwa hivyo unaandika katika hali ya udogo, yani kwa kudunisha. Gari lake limeegeshwa chini ya mti. Kigari chake hakijaegeshwa chini ya kijiti. Pale umesema hakijaegeshwa, umekataa tayari. Kigari chake hakijaegeshwa chini ya kijiti. Swali la e, tunga sentensi moja kuonyesha matumizi ya ritifaa. Ritifaa inafanya nini? Ritifaa huitwaje kwa Kiingereza? Apostrophe, si ndio? Kwa hivyo unaweza kutumia ritifaa wapi? Kuonyesha umedondoa neno, si ndio? Hasa katika ushairi. Kwa mfano, nitakununulia ngoma kabla ya ng'ombe kutoka malishoni. Badala ya kusema nitakununulia, unaondoa, unaanza tu na na peke yake. Unaandika na, unaweka ritifaa hivyo. Nitakununulia. Si umeona umeondoa ile i haiko, si ndio? Umefupisha. Kuna herufi haiko pale. Hasa katika ushairi. Pia unatumia katika sauti zenye ving'ong'o kama nini? Ng'ombe, mang'amung'amu. Kwa hivyo nakumbuka hapa masharti yalikuwa ni nini? Utunge nini? Sentensi. Umeambiwa utunge sentensi? Si kuandika maana. Wengine waliandika maana. Hata katika ile sentensi, nitakununulia ngoma kabla ya ng'ombe kutoka malishoni. Si ng'ombe unaweka tayari? Inaonyesha sauti ya ving'ong'o. Wakati mwingi uandike baada ya kutunga sentensi unaandika umeitumia kwa namna gani. Pia inatumiwa kuonyesha shada, si ndio? Shada au mkazo. Kwa mfano, kwa neno kama kikombe, baada ya ko unaweka ile ritifaa. Sijui kwa nini kalamu inakataa kazi. Kikombe, kabla ya kombe unaweka pale. Kwa hivyo unasema tulitumia kikombe kunywea chai.
Swali la ja, andika sentensi ifuatayo upya ukitumia o rejeshi tamati. Kwa hivyo unajua tayari sentensi hiyo lazima uandike o rejeshi inaonekana pale mwishoni. Si tulifanya? Maandamano yanayoandaliwa si yale unayotarajia. Kwa hivyo ukiweka mwishoni unasema maandamano yaandaliwayo ni yale utarajiayo. Kwa hivyo wengi waligeuza sehemu ya kwanza yaandaliwayo vizuri, wakasahau utarajiayo. Kwa hivyo maandamano yaandaliwayo si yale utarajiayo. Nilikuwa nimekupa swali la kirai ni nini? Hatukukupa kirai ni nini, na ni fungu la maneno lisilo na maana kamili, lakini baadaye utajua. Uchanganuzi hatukukupa, si ndio? Swali lilofuata ni lipi? Kuyakinisha. Sentensi ilikuwa gani? Kwa hivyo unasema nini? Nitaenda sokoni, si ndio? Kuyakinisha ni kukubali. Utapata ile sentensi imekanushwa, kwa hivyo utakubali. Swali linalofuata?
Mfano vitenzi vifuatavyo kulingana na maagizo kwenye mabano.
Eti nini?
Nunua, kutendewa.
Alafu inakuwa nini? Vizuri, kununuliwa. Sentensi inayofuata?
Kutembea.
Sentensi neno lilipi? Kwa hivyo iniwa nini? Pika katika kutendewa inakiwa nini? Kitenzi ni kipi? Pika, si ndio? Na alafu katika gani? Kutendeka inakuwa nini? Pikika. Pikika. Swali linalofuata
Andika sentensi kuonyesha matumizi tofauti ya kiambishi na.
na kuandika sentensi uoneshe matumizi tofauti ya na, si ndio? Kwanza kama kiunganishi, si ndio? Mutheu na nani na Amos wanaenda sokoni. Alafu unaandika hapo chini kiunganishi. Si umeambiwa utunge sentensi? Haya, ya pili, analima, ile na inaonyesha wakati uliopo. Analima peke yake ikiwa hivyo ni sentensi. Kuna sentensi za kitenzi kimoja, si ndio? Au unaweza kusema baba analima shambani. Katika analima ile na inaonyesha nini? Wakati uliopo. Nyingine. Soma swali jingine. Ni kwa wakurugenzi, nafasi ni kwa leso na nafasi ni kwa askari, si ndio? Kwa hivyo halmashauri, samahani kidogo. Halmashauri ni kwa wakurugenzi, alafu njora ni kwa leso na kikosi ni kwa askari. Njora. Njora. Kikosi ni kwa askari. Swali linalofuata unaulizwa hivi: andika katika umoja masaibu yaliyowapata yaliyowafanya wapoteze matumaini, si ndio? Kwa hivyo unasema nini? Masaibu ni masaibu. Masaibu yaliyompata yalimfanya apoteze tumaini. Kwa sababu sasa ni masaibu hayana wingi. Masaibu sasa kwa sababu ni umoja, yaliyompata yalimfanya apoteze tumaini. Una swali la o pale? Una swali jingine?
Andika sentensi ifuatayo katika
Usemi halisi. Usemi halisi ni upi? Ni maneno yanayotoka moja kwa moja kwa msemaji, si ndio? Mwalimu alishangaa kuwa hatukuwa tumemaliza zoezi lake. Kwa sababu alishangaa, lazima uanze lo. Kuna watu walipata vizuri sana. Lo. Unaanza na lo, na kwa sababu ni usemi halisi lazima ufungue usemi, si ndio? Ufungue usemi, alafu lo kisishi. Na kwa sababu kuna kisishi pale, chini ya kisishi kuna kitone, unaweka herufi kubwa. Unaanza na herufi kubwa. Kwa hivyo lo, hamjamaliza zoezi langu, koma. Alafu unafungia. Baada ya langu unafungia. Unaweka koma kisha unafungia. Alafu mwalimu alisema, na ile mwa inaanza kwa herufi ndogo kwa sababu iko hapa ni koma. Mwalimu alisema. Swali la pa, sentensi kufafanua maana ya nahau pasua mbarika. Na watu walikuwa wanaandika maana, na umeambiwa ufanye nini? Utunge sentensi. Kwa hivyo maana ya kupasua mbarika ni gani? Ni kutoboa siri. Kwa hivyo unasema kwenye sentensi, wanafunzi waliangua kilio mwalimu alipopasua mbarika kuhusu uhamisho wake. Wanafunzi waliangua kilio mwalimu alipopasua mbarika kuhusu uhamisho wake. Ni kutoboa siri. Andika kinyume cha mama alinisifu mbele ya duka. Kinyume andika hapo kwenye mabano, ni upande wa pili. Na kama ni upande wa pili, kinyume kinapatikana kwenye vitenzi, si ndio? Kwa hivyo mama haina kinyume, ni alinisifu, inapaswa kuwa nini? Alinikashifu. Na pia mbele ya duka, mbele ya ni nini? Nyuma ya.